Ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita kupangia ndugu zake, na ya kwamba nataka niwaombe wanasiasa, usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema, "What has the government done?" It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Ama mnasema nini hapa Turkana? Mnakubaliana na sisi? Mngetaka Wakenya wapigane? Hapana. Na nataka niwapatie hakikisho, ile elections ya tarehe 16 kwa Ol Kalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station inahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vurugu ndio wa blame police na kublame serikali. I want to assure watu wa Ol Kalou, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Na mwaka kesho Wakenya wajitayarishe, tutafanya uchaguzi na tutamalizana na wakora wa kabila wapenda vita kwa ballot. Na mimi na wizara tunawahakikishia Wakenya ya kwamba uchaguzi utakuwa ni haki na huru kupitia ile mpango tumeweka. Our police officers 10,000 wana graduate in one month, na tutahakikisha all the polling stations itakuwa free and fair. Na I want to pia lazima ukweli usemwe. Ile maneno ilifanyika Kisumu jana na ile ilifanyika huko not Ol Kalou, pale Nyahururu, ile ilifanyika Nyahururu na ile ilifanyika Kisumu. Tusianze pia kujifanya kwamba ati polisi hakuna kitu wamefanya. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Watu 14 wameshikwa huko Kisumu, watu karibu 10 wameshikwa huko Nyahururu, na wote wamepelekwa kotini. Sasa huwezi laumu wizara kusema ati wizara haijafanya kitu. Sasa kotini ipambane na wale tumewashika na waweke ndani hata miaka 20, ndio wale wako nje wapate funzo kwamba huwezi tumia vibaya vijana ama huwezi tumika vibaya kuleta vita kati ya watu na watu wenyewe. As a ministry, wacha niseme hivi, hakuna sisi tumestabilize nchi kwa mambo mengi, banditry, mambo ya Al-Shabaab, mambo ya robberies, mambo ya theft. Hii goons kidogo haiwezi tushinda, na mtu asijaribu kusema kwamba ati imetushinda. Challenge yenye tuko nayo tu ni kwamba lazima tufanye kazi na idara ya kotini. Hao watu wakishikwa wapelekwe kotini, pia wachukuliwe hatua ambayo inatosha. Pia kuna mpango tumeweka na Inspector General Police ameweka, kwa wiki chache ziko mbele yetu, utaona tutafanya intensified operation kwa mambo ya banditry, na hiyo tutafanya in the next few weeks. Let me just repeat that. Niseme kuna mpango imewekwa, Inspector General of Police anaelewa, na kwa wizara nilimpatia policy direction ya kwamba tunataka kupambana na goons wote kwa mikutano, na mtaona kwa wiki chache iko mbele yetu tutakuwa tunapambana zaidi, intensified operation kwa mambo ya goons na mambo ya gangs, na mtaona tutafanya even a more intensified and increased deployment ya polisi kwa hizi functions kuhakikisha kwamba tumedeal na our goons. So nobody should say the government is or the police department is unable to do so. Our government and our police department is able to deal with all the goons, and we dare them to continue doing what they have been doing. First of all, let us see the ones who have been arrested being punished by the courts, not being allowed to roam around and then to blame again the ministry and the police. We want to make sure that our country is safe, and we cannot allow these very few people to cause trouble in our country. Kuna watu wanasema wanasiasa washikwe, tutawashika tu, tukishafikia hawa kwa evidence tutawashika. Lakini mtu ya kwanza ya kushikwa ni mwenye alipatikana na mawe, alipatikana na panga, alipatikana kupiga mwenzake. Ya mwisho, ile ilifanyika hapo Nyahururu inatokana na matamshi ambayo haifai kwa wanasiasa. Ule mtu mkabila na mpenda vita anaitwa Rigathi Gachagua alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyage Ol Kalou.
Na msikanyage Mount Kenya. Hiyo matamshi inaashiria ya kwamba yeye alikuwa na mpango ya kuzuia wenzake wasifanye siasa kwa upande huu. Kwa hivyo ile investigation inaendelea, lazima ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita kupangia ndugu zake, na ya kwamba nataka niwaombe wanasiasa, usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema, "What has the government done?" It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Ama mnasema nini hapa Turkana? Mnakubaliana na sisi? Mngetaka Wakenya wapigane? Hapana. Na nataka niwapatie hakikisho, ile elections ya tarehe 16 kwa Ol Kalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station inahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vurugu, ndio wa blame police na kublame serikali. I want to assure watu wa Ol Kalou, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Na mwaka kesho Wakenya wajitayarishe, tutafanya uchaguzi na tutamalizana na wakora wa kabila wapenda vita kwa ballot. Na mimi na wizara tunawahakikishia Wakenya ya kwamba uchaguzi utakuwa ni haki na huru kupitia ile mpango tumeweka. Our police officers 10,000 wana graduate in one month, na tutahakikisha all the polling stations itakuwa free and fair. Na I want to promise IEBC na ndugu yetu mwenye anatoka hapa kwamba msiwe na wasiwasi, endelea na mpango yenu, sisi tunaendelea na yetu. Kutakuwa uchaguzi mwaka kesho huru na salama. Hatutakubalia Wakenya wapigane kwa sababu tunataka umoja wa Kenya. Tunakubaliana watu wa Turkana? So mimi naenda na kurudi. So mnataka nirudi siku gani? Eh? Kesho? Hapana, si tupange ndio tukuje tufanye. Yeah, so tutakubaliana siku na gavana na waheshimiwa, tuweke siku yenye nitakuja kwa mambo ya kanisa na nikuje kwa mambo ya wamama. Si namna hiyo? Lakini si huyu pastor amejitetea jameni? Amesema Anderson sijui ako na chuma tu, ameanzisha kanisa. Sasa Anderson, wewe una blame Anderson, Reverend. Anderson alienda zamani sana. Anderson ya saa hii ni huyu Lomurkai na wengine. Yeah, lazima sisi wote tushikane tujenge hiyo kanisa. Na kwa hivyo, kwa sababu umejitetea sana, nitatuma mheshimiwa na milioni 1 uanzie kanisa. Sawa sawa? Kwa heshima ya ndugu yetu David, na tukumbuke ile kazi ya umishonari baba yake na wazazi walienda Kapsa.